السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا رحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu katika imani, ninakuhusieni juu ya jambo la kumcha Allahu kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Allahu subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani al-Karim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tumewahusia wale ambao waliopita kabla yenu, waliopewa kitabu, akiwakusudia Mayahudi na Manasara. Aliwapa Mwenyezi Mungu viumbe hao wasia mkubwa sana. Wa iyyakum, na hata nyinyi wafuasi wa Muhammad bado hakuwasahau katika wasia huo, aliwachanganya pia vile vile na nyinyi wasia wenyewe, anittaqullaha, ya kwamba mumche Allahu subhanahu wa ta'ala vile ipasavyo. Katika siku ya leo tutazungumzia mada inayosema Ahlul Qur'anil Karim, wale watu wa Qur'anil Karim, ili uwe ni mmoja katika hao. Sikiliza mada itakavyoendelea, halafu utajipima mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajijua alivyo. Walau alqa maadhira, hata kama atajiwekea sababu hii na hii, lakini mwenyewe anajijua ikiwa yeye ni katika watu wa Qur'anil Karim au siye, anajielewa yeye mwenyewe. Mada hii tutaianza kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, ambaye huyo ni mwanafunzi wa Mtume, kasoma kwake akapata cheo kikubwa cha kuandika Qur'anil Karim.
Bwana huyu Abdallah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, kasema la tahdhuhu hadha, Qur'ani hii musiende mbio katika kuisoma kwake, musiende mbio katika kuisoma kwake Qur'ani. Hadha shairi, uendaji kama vile ambavyo unasoma mashairi. Qur'ani hii kwa hakika ina mambo yake matukufu mno. Wala tanthuruhu nathra dakli, wala Qur'ani hii msisome kama mtu ambaye anatafuna tende iliyokuwa tayari ishaoza, imekaa muda mrefu, anaila kwa uchungu. Basi na yeye mtu akawa anasoma Qur'ani kwa namna hiyo. Abdullah bin Mas'udi anasema kwamba msisome Qur'ani kwa mitindo hiyo. Pita kwenye misikiti uone maimamu wanavyokwenda mbio katika kuisoma Qur'an al-Karim. Malengo ni nini? Malengo ni kwamba wamalize haraka kabisa kabisa, wasiwachoshe watu, lakini kumbe utaratibu sivyo kabisa ulivyo. Hatimaye mtu anaharibu kabisa kabisa kwenye Qur'an al-Karim. Abdullah bin Mas'ud anasema, anaendelea anasema, qifu inda ajaibihi, lakini mnapoisoma Qur'ani hiyo simameni katika mambo ya ajabu ya Qur'ani hiyo. Kuna pahala ukisoma katika Qur'ani al-Karim lazima utasita kwanza jinsi ya maneno alivyozungumza Allahu subhanahu wa ta'ala. Waharriqu bihi alquluba, na nyoyo zitikiseni sana wakati mnapoyasoma maneno hayo. Wala yakun, na wala isiwe katika kusoma kwenu Qur'an al-Karim, hamu ahadikum, isiwe hamu ya mmoja wenu au nguvu ya mmoja wenu, akhira surati, kufika mwisho wa sura, anataka malize upesi. Hapana. Abdullah bin Mas'udi anamwelekeza watu, simameni katika mambo yenye kushangaza kwenye Qur'ani hiyo. Pamezungumza visa vya Nabii Nuh, Nabii Daud na wengineo. Basi atakiwa msite kwanza, mshangae na kuangalia kwa nini yakaja maneno hayo kwa mtindo huu. Tayib. Qala Ibn al-Qayyim, mwanachuoni Ibn al-Qayyim amesema, hadhihi adatu as-salafi, hii ndiyo kawaida ya watu waliotambua kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba wao wanapoisoma Qur'ani al-Karim wanapata mafunzo mle ndani na nyoyo zao wanazitikisa. Anakaa mtu kucha nzima analia kwa Qur'ani al-Karim, na pengine amesoma aya moja tu kucha nzima. Basi Ibn al-Qayyim anasema hadhihi adatu salafi, hii ni kawaida ya watu wema. Yuraddidu ahaduhum al-ayata, anairejea mmoja wao aya moja ila subhi, anaanza usiku mpaka asubuhi, anairipiti aya moja. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake mna mafunzo makubwa. Anautikisa moyo wake, analia kupitia aya hiyo, anapata mafunzo makubwa makubwa kabisa. Akiondoka pale ameondoka na elimu ya hali ya juu, na akiondoka pale moyo wake umebadilika tofauti na mwingine kabisa. Yaweza mtu akasoma wala asipate lolote kabisa, wala asibadilike, kwa sababu hajui kwanza maana yake. Anasoma kwamba yeye amalize msaafu khalas, hakuna jingine zaidi ya hilo. Sasa watu wema wao walikuwa hawako hivyo kabisa. Anakaa mtu usiku kucha anairipiti na kurejea aya moja ila subhi mpaka anaswali asubuhi. Qala Dr. Khalid ibn Abdul Karim, amesema Dr. Khalid mtoto wa Abdul Karim. Qala An-Nawawi, huyu naye amesema mwanachuoni al-Imam An-Nawawi, waqad bata jama'atun min as-salafi, wamelala wamekesha kikundi miongoni mwa watu wema waliotangulia. Yatlu alwahidu minhum, anasoma mmoja wao al-ayata, anasoma mmoja wao al-ayata alwahida, aya moja, lailatan kamilatan, anasoma usiku mzima wote kabisa, anakaa kwa kusoma aya moja tu, au mu'dhamaha, au Usiku mkubwa anaugawa nusu, ule uliokuwa mkubwa zaidi, basi anasoma aya moja, yatadabbaruha, anaizingatia aya hiyo inazungumza nini, inda alqiraati, wakati wa kusoma aya hiyo anaizingatia vizuri mno. Innana, enye ndugu Waislamu, hakika yetu sisi ili tuwe ni katika watu wa Qur'ani al-Karim. Masahaba wao hakuna kitu kilichowalea wakaacha masanamu yao, wakaacha kuabudia mapango, wakaacha ibada nyingine, wakaleleka kwenye Qur'ani al-Karim. Ni kwa sababu walikuwa wanaifanyia kazi Qur'ani hiyo, ni kwa sababu walikuwa hawaendi mbele kuhifadhi kwa wingi zaidi bila ya kujua maana yake. Wao walikuwa hawafanyi hivyo. Innana, hakika sisi ili tuwe katika watu wa Qur'ani al-Karim, hata ukimalizika mwezi huu tuwe tofauti kabisa kabla ya kuingia na mwezi huu. Vitendo vyetu, maneno yetu, vikao vyetu, mavazi yetu, vyakula vyetu, majumba yetu yawe yako tofauti kabisa. Innana, hakika yetu sisi, la budda, hakawana budi kwetu sisi, anna taamala maa alqurani, tuambatane na Qurani, tufanyie kazi Qurani mubasharatan, tena moja kwa moja, tusiweke viunganishi fulani. Hapana, Qurani iwe ndo dira yetu ya kila kitu chetu, kuwa kwetu, maisha yetu yote kwa hakika iwe ni Qurani al-Karim. Kama alivyosema Mama Aisha wakati anaulizwa tabia za Mtume, akajibu kwamba tabia zake bana, itizameni Qur'ani al-Karim. Mkitaka kujua tabia za Mtume, iangalieni Qur'ani ilivyo, ndo mtapata mwenendo wa Mtume, vikao vyake, maisha yake yote kwa ujumla yalivyokuwa, mtakapoitupia macho Qur'ani al-Karim. Sasa na sisi yambaghi, inatakikana ili uwe wewe ni katika watu wa Qur'an al-Karim, umetoka katika mwezi huu ambao unzila fihi al-Qur'an, imeteremshwa Qur'ani, ili uwe ni mtu wa Qur'an al-Karim, basi yambaghi, inatakikana an nataamala ma'a al-Qur'an al-Karim, tufanyie kazi kwenda sambamba nayo Qur'an al-Karim mubasharatan, moja kwa moja. Fahuwa, kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu Qur'an al-Karim muyassiru, ni chombo chenye kuwepesisha likulli shay'in, kila kitu kinachomtaabisha mwanadamu, Qur'ani ndo solution yake. Na akitafuta nyingine yoyote katika vitu ambavyo vya kusuluhisha maisha yake lazima apate tabu. Dhalika, yamekuwa hayo, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qal, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyotakasika amesema, waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote atakayeonyesha dharau ya kuto kwenda sambamba na Qur'an al-Karim, kuto kuifanyia kazi, kuto kuishi vile Qur'ani inavyotaka aishi, yaslukuhu adhaban saada, basi maamuzi yaliyopo Mwenyezi Mungu anampeleka kwenye adhabu zenye kupanda juu kila wakati, wala hazishuki chini. Kila siku zitakuwa zinakwenda tu, zinapanda juu tu. Mwenyezi Mungu anatutia mkwaju kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu tumedharau maneno yake. Ndio maana ukaona tunagaragara katika hali tuliyokuwa nayo. Imani zetu, mawazo yetu, fikra zetu tunazipeleka kwa wakubwa wao, ndio ambao watakuwa na solution ya kutatua matatizo yetu, wala hatuweki kwamba solution ya mtatuze matatizo yetu huwa al-Qur'an al-Karim, hatuweki hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatutia mkwaju, anatupeleka kule kule ambako sisi tumeelekea. Dhalika, yamekuwa hayo, lianna Allaha qala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tena, man a'rada an dhikri, yoyote katika viumbe wangu atakaoonyesha dharau ya kudharau Qur'an al-Karim, maneno yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ajijue mtu atakuwa na maisha ya dhiki sana hapa duniani. Wanahshuruhu yawma al-qiyamati ama, kuhusu kiyamani huko tutamfufua akiwa ni kipofu.
Wenzake wanatembea kwa macho yao kamili kabisa kabisa, yeye anatembea kipofu. Itafika wakati kutokana na vitisho vya siku ile atamwambia Mola wake, qala rabbi, e Mola wangu, lima hashartani a'ma, kwa nini ukanifufua mimi hali ya kuwa ni kipofu? Waqad kuntu basira, na duniani mimi nilikuwa na macho yangu kamili naona. Qala kadhalika, Mwenyezi Mungu amwambie tumekufanya hivyo, atatka ayatuna, kwa sababu zilikufika aya zetu, fanasitaha, ukazidharau. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo hii katika sehemu hii ngumu tutakudharau. Hata hatujui kama labda kuna binadamu anaangamia, wala hatukuangalii kabisa kabisa, na wewe leo tunakudharau kabisa kabisa. Kwa hivyo innana yambaghi, ili enyi ndugu Waislamu, hii nukta hii sio nukta ya kimaskara, sio nukta ya mchezo. Qur'ani unapokuwa nayo kwa hakika, ukisoma vile inavyostahiki, wallahi utajionea maajabu kwamba ndo solution ya matatizo yako. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuletea viumbe kabisa kabisa, wanakusomesha ndani ya usingizi, wanakufungulia television, wanakuwekea ubao maalum, halafu wanakufundisha chombo hicho. Na hiyo ni bahati kubwa. Ukifika katika bahati hiyo, jua kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua sana. Na ndio maana hata mtume kabla ya kupewa kwake utume alikuwa anapewa vyombo kama hivyo. Kwanza anapewa khair min almubashirati, ndoto zilizokuwa nzuri kabisa kabisa. Basi sisi ili Mwenyezi Mungu atuone kwamba ni katika watu wa Qur'ani al-Karim, tumetoka katika mwezi huu, tumebadilika, tumekuwa wengine kabisa, tofauti na yale mazoea tuliokuwa nayo kwamba sisi tumezaliwa na Waislamu, tunatoka katika mifupa ya Kiislamu, lakini mbona kivazi chetu kiko vingine? Mbona maisha yetu yako vingine? Mbona wizi kwa wingi? Mbona liwatu kwa wingi? Mbona kuingiliana wanaume kwa wanaume kwa wingi? Mbona kuingiliana wanawake kwa wingi? Kwa nini ikawa riba kwa wingi? Kwa nini ikawa uongo kwa wingi? Na ilhali ya kuwa sisi natlu khairal kalami, tuna sambora ya maneno ambayo unzila minas samai, yaloteremsha kutoka mbinguni. Kwa nini maisha yetu yako hivi na sisi tunaisoma Qur'an al-Karim? Tofauti iko wapi baina ya sisi na waliosoma masahaba? Je, labda kuna vitu vimepunguzwa ndio maana imani zetu hazipandi? Wameondoka navyo vitu hivyo masahaba, wamekwenda navyo akhira, au kitabu kiko vile vile kama kilivyoteremshwa? Utakuta kwamba sisi bado hatujayakubali kisawasawa maneno hayo, na ndo maana tukaileta subject hii ili tuwe sisi Mwenyezi Mungu atuandike kwamba ni katika watu wa Qur'an al-Karim. Basi an nataamala ma'ahu mubasharatan, lazima tuifanyie kazi Qur'ani hiyo moja kwa moja. Fahuwa muyassiru likulli shay'in, kwa sababu Qur'ani ndo kiwepesishaji cha kila kitu. Ala man sadaqa, lakini kwa yule ambaye amekuwa mkweli, fi taamuli ma'ahu, katika kuambatana nayo Qur'ani hiyo, lazima itamuonyesha matukufu Qur'ani hiyo hata akiwa yuko hai bado. Wajadda fil qiyami bihi, na akajitahidi katika kuisimamia Qur'ani hiyo. Amma an naj'ala bainana, ama sisi tutakapofanya kati yetu sisi, wa baina alqur'ani alkarimi, na kati ya Qur'ani alkarim tukaweka kiunganishi, tukaweka wastaa, kiunganishi ambacho labda hiki ndo kikwazo. Tukawa na mambo yetu, tunayo Qur'ani kidogo hivyo tunaisoma, lakini ndani ya moyo katikati hapa tumeweka vitu ambavyo hatuikubali sawa sawa Qur'ani al-Karim. Wanuhmilu taamula, na tukapuuzia mbali kabisa kabisa kuifanyia kazi maahu Qur'ani hiyo. Fahadha ghayatul hirmani, hii ndo upeo wa watu kunyima kheri za Qur'ani al-Karim. Ndo ukaona hatuoni matukufu kabisa kwenye Qur'ani al-Karim kwa sababu hatuja kuwa tayari, tunaipuuza.
Tumeweka vitu vingine kwenye mioyo yetu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu hawezi kabisa kabisa kuliweka jambo hilo la kupata mtu matukufu katika Qur'an al-Karim. Tayib, taalau ila qawlihi ta'ala, njoni kidogo kuchukua mfano kwenye tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kuambia binadamu wote. Qala ya ayuha nnasu, alisema Mwenyezi Mungu kuambia binadamu wote na majini, enyi watu, qad jaatkum mau'idhatun, mjue kwamba Mwenyezi Mungu anapenda sana. Kuna wengine ile jambo kwa hakika hawalipati, wanatafuta angalau mtu awasomeshe ile alifu, hawapati kabisa kabisa jambo hilo. Wewe umezaliwa katika mifupa Kiislamu, unalichezea kabisa kabisa jambo hili, basi Mwenyezi Mungu anakwambia ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaatkum mau'idhatun min rabbikum, yamekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Anapenda sana maonyo makali makali na maneno yaliyo mazuri ya kuweza kumburudisha mtu akajisikia baada ya kutengwa, akaona hapa kwa hakika nimefika. Binadamu wote wakikutenga, basi ukiwa sambamba na Mwenyezi Mungu, basi kwa hakika wao wenyewe baadaye watakufuata, kwa sababu amekupa kitu chombo madhubuti sana, mauidha min rabbikum, ambayo anatoka kwa Mola wenu, wa shifau, na Mwenyezi Mungu amewaletea dawa. Qur'ani hiyo ni dawa lima fi suduri, kwa vitu vilivyomo ndani ya vifua vya binadamu. Hiyo Qur'an al-Karim ni dawa, inasafisha kila kitu kilichomo ndani ya mwili wa binadamu, ikiwa ni machango, ni moyo, kila kitu unachokijua wewe na usichokijua, basi Qur'ani hiyo ni shifaun, ni dawa. Wa huda, isitoshe Qur'ani hiyo ni uongofu. Kama mtu anataka aongoke, sio gazeti wala sio civics wala chemistry wala biology wala English language. Ukitaka uongoke ukamilike ubinadamu wako ni pale utakapokaa kitako ukausoma uongofu wa Allahu subhanahu wa ta'ala, Qur'an al-Karim. Hapo ndipo utakapotimia ubinadamu wako. Na kwa yule amekosa chombo hicho katika dunia hii, kwake ni mateso tu. Kuna baadhi ya makabila ule uonevu ndo silsila yao ya kimaisha, yani kumwonea mtu, kumuibia, kumpiga, kumnyonga, kumfanyaje, kumuua, ndiyo taratibu yao na ndiyo akhlaki yao. Mwenyezi Mungu kafanya hivyo kwa sababu hawana mwongozo maalum. Na sisi hapa Unguja, usione tabia zetu ziko hivi, ni kwa sababu baadhi ya watu wana mwongozo wa Kiislamu, wana mwongozo wa Qur'anil Karim, baadhi ya watu wanalinganiana, ndiyo ukaziona akhlaki hizi bado tuko nazo, athari ya Kiislamu tuko nazo. Na atakayekuja hapa anashangaa maisha tunaoishi sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujaalia chombo hichi. Na watizameni wale ambao si watu wa nchi hii, wanapotoka kule kwao wakija hapa, si kila mmoja wanawashangalia, kuanzia kivazi chao, maneno yao, vikao vyao, vitendo vyao, hata maisha yao unamshangalia kabisa. Unamkuta mwanamke amevaa kisuruali amekikata mpaka kwenye mapaja, mwanamke anatembea hivyo, halafu juu hakutizamiki. Huyo utajua kwamba huyu sio Mzanzibari huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana huda, hana uongofu kabisa, wala hana mauidha ambao min rabbi, yanayotoka kwa Mola wake. Sasa Mwenyezi Mungu anakupeni chombo hichi cha kuweza kukutengeneza wewe binadamu wako, kukamilika kwako, kuishi vizuri kwako na ahali yako nyumbani ni kwa sababu ya chombo hichi. Na lao Mwenyezi Mungu asingelituletea sijui tungelikuwaje. Na tazameni tarehe kabla ya kuja chombo hichi, mwanamke alikuwaje? Mwanamke alikuwa anazingatiwa kama kitakataka tu, hakuna kokaia upande wa mirathi, na kama atajifungua mtoto wa kike anafungiwa huko makorokoroni huko, wala hajulikani, kwa sababu mume kwa kipindi hicho amepata aibu, kwa hivyo mke anamsukumiza huko. Lakini kilipokuja chombo hichi Kikamuinua kabisa kabisa mwanamke, kikamwekea mirathi, lakini pia vile vile kikampa vazi maalum la kuweza kuheshimika mwanamke huyo. Basi ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaatkum mauidhatun min rabbikum, mujue kwamba hili jambo Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza, si kwamba amewapa tu hivi hivi, lazima akuulize wewe, nilikupa chombo fulani ulifanyia kazi gani? Amekupa chombo mawaidha ambacho kinatoka kwake yeye, washifau, na amekupeni na dawa, lima fi suduri, dawa hii inatibu magonjwa yote yaliyomo katika kifua cha binadamu, kuanzia moyo, machango, maini, kila kitu ulichokuwa nacho katika mwili wako. Qur'ani hii ni chombo chenye kutibu, bali hata mawazo yako yanatibiwa vile vile na chombo hichi, bali hata akili yako, ukataka uwe na akili yenye kustawi, lazima akili hiyo ipate dawa hii. Wa rahma, na pia vile vile chombo hichi imekuwa ni rehma lilmu'minina, kwa wale ambao watakubali kuwa wao ni waumini. Wakishakubali Mwenyezi Mungu anawapa rehma katika chombo hichi. Hiyo ni Surat Yunus nambari 57. Fatajidu lbadha, lakini jambo la kustaajabisha, utawaona baadhi ya watu hinama yusabu bimusibatin, huku anaswali, anasoma Qur'ani al-Karim, anajikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini fatajidu lbadha, utawaona baadhi ya Waislamu hinama yusabu, wakati ambapo anafikwa yeye bimusibatin, na tatizo lolote lile, pengine Mwenyezi Mungu anataka kumpima, kumtazama imani yake ni kweli au ni imani ya uongo, au yanzilu bihi maradun, au yakateremka kwake yeye maradhi, ugonjwa, yajubu lafaqa, upesi mwanadamu huyu anakuwa anazunguka katika anga, anazunguka katika dunia, anapasua anga, wayatufu lbilada, miji yote kwa hakika anaizunguka, baina alqurai, anazunguka kwa nani? Anazunguka kwa wale ambao wasomi wa Qur'ani al-Karim, kwa jina huitwa maraki, wanaosomea watu ruqya, walmualijina, na pia anaenda kwa wale watibabu haraka sana. Wama alima, na bahati mbaya hakujua, anna al-amra, kwamba jambo hilo la kutibika yeye aqrabu min dhalik, liko karibu hata ile mtu kwenda kuzunguka kuranda miji, kwenda zake Uingereza, sijui kwenda wapi, kuwafata wasomeaji wa ruqya. Hilo jambo kwa hakika hakujua kwamba kwa upande wake ni jambo jepesi mno, wa aisaru, na jepesi, lakini hakuona faida kwenye Qur'ani al-Karim, ndio maana akenda huko. Fallahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu yeye alivyo aliotakasika, hinama yabtalina bishadaidi, wakati anapotujaribu kwa shida mbalimbali za kuharibikiwa na mambo yetu au za ugonjwa, walmasaibi, na Mwenyezi Mungu anapotutia sisi misiba akawaondoa baadhi ya ndugu zetu, ahli zetu, watoto wetu, akishawaondoa au akiwapa ugonjwa jamaa zetu, Mwenyezi Mungu akitujaribu katika namna kama hiyo, kuna jambo analihitaji kutoka kwetu sisi. Ataka nini? Yuridu, anataka Mwenyezi Mungu huyo, minna, kwetu sisi, annatadarraa, tunyenyekee sisi kwake yeye, na tudhalilike, wa annastakina, na tutulie tudhalilike kwa Mola huyo, wa annatadhallala baina yadaihi, na tuwe wanyonge mbele yake. Hilo ndilo Mwenyezi Mungu analolitaka. Ndiyo maana anakujaribu vile, ukilalamika, ukitoa sauti ya kwikwi, unalia peke yako, unatoka machozi, lile Mwenyezi Mungu ndilo analolihitaji kwako. Kama qala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, walaqad akhadhnahum biladhabi, kwa hakika sisi tumewakamata wanadamu kwa adhabu mbalimbali, tumewatia mkononi kwa adhabu mbalimbali. Famastakanu lirabbihim, lakini walipotiwa mkwaju huo Hawakuona kwamba hii bakora inatoka kwa Mwenyezi Mungu, walisingizia wakubwa ndio ambao wanasababisha sisi tukawa na maisha magumu. Wanawaona viumbe wa Mwenyezi Mungu ndio wenye matatizo, wale waliokamata madaraka. Famastakanu lirabbihim, hawakudhalilika kabisa, akaona huu ni mkwaju unatoka kwa Mwenyezi Mungu, tumepigwa nao wa mgongo. Hawakunyenyekea. Wama yatadharraun, wala hawakudhalilika wakaonyesha unyonge mbele ya Mola wao. Hupeleka sababu nyingine, bali wakitaka maji la kwanza, viumbe kijijini wakitaka maji la kwanza analofanya ni kwamba sisi tunapeleka habari hizi, wakubwa mtusaidie, sisi tuna mwakilishi wetu hapa ametukimbia. Hawasemi kwamba watadharai kwa Mola wao, moja kwa moja wanapeleka kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambao hawana hila wala uwezo wowote ule. Basi hapa hii ni alama kwamba sisi si katika watu wa Qur'an al-Karim, wala tusidanganye. Utakapokuwa na mawazo hayo, ukifikwa na tatizo, unawakimbilia viumba Mwenyezi Mungu kwanza kabla kumueleza alokuumba. Hii ni alama kuonyesha udhaifu kabisa kabisa mbele yako, na wewe si katika watu wa Qur'an al-Karim. Walaqad arsal, hiyo ni Suratul Mu'minin aya nambari 76. Na Mwenyezi Mungu amesema tena, walaqad arsalna ila umam, na kwa hakika sisi tumepeleka kwa mataifa yaliyopita huko nyuma kabla yenu nyinyi, min qablik, kabla yako wewe Muhammadi, fa akhadhnahum bil ba'sa'i, tukawakamata sisi hao kwa mabaya mbalimbali, wadharai, na madhara mbalimbali. Lengo ni nini? Si kwamba labda hatuwapendi viumbe wetu, si kwamba tunawaonea, isipokuwa la'allahum yatadarrauna, ili malengo makubwa ni kwamba muda mrefu wametusahau sisi, yani muda mrefu wamemsahau Mwenyezi Mungu. Sasa anawatia mkwaju, anawatia adhabu, anawapiga njaa, anakausha maji, hayatoki kabisa kabisa maji, anaondoa kabisa mambo ya huduma, mahospitalini Mwenyezi Mungu anawaondoa kabisa kabisa madokta, madokta wanakuwa ni tabu. Wala ya'lamu junuda rabbika wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna mwenye kutambua majeshi ya Mola wako ya kuweza kuwatia viumbe wa Mwenyezi Mungu adhabu isipokuwa ni yeye mwenyewe. Anakujua kwa ulivyo, akutii adabu kiasi gani, anakujua wewe kutokana na imani yako uliokuwa nayo. Mkwaju unaokufaa wewe ni mkwaju wa mti kadhaa, na kwa huyu imani yake huyu mkwaju wake huyu uwe ni mwepesi mwepesi kabisa kabisa, hata kama jitikavu imani yake ni ndogo huyo. Na wewe mwingine anajua Mwenyezi Mungu akupige mkwaju gani kutokana na imani yako ilivyo, ili malengo ni nini? La'allahum yatadarrauna, ili wapate kunyenyekea, kudhalilika kwa Mola wao, wasidhalilike kwa viumba Mwenyezi Mungu, hasa waliokuwa wakubwa hawana kabisa kabisa maslah na dini ya Mwenyezi Mungu, hawana kabisa kabisa na maslah kwa viumba Mwenyezi Mungu, hasa wakikamatana na chombo hichi. Hiyo ni Suratul An'am aya nambari 42. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi sahaba mwanafunzi wa Mtume Abdullah ibn Mas'ud akasema, hamilul Qur'ani. Sasa jitizame sasa, wewe ndiye au siye? Katika simu yako hamna rusha roho, katika simu yako hamna mambo ya picha za uchi, katika simu yako hamna mambo ya upuuzi, katika nyumbani kwako hukubandika mapicha, hukubandika talasimu, kwenye mkono wako hukuweka hirinzi. Wewe jitazame kama ni kweli mtu wa Qur'ani al-Karim. Sahaba huyu ambaye amechukua mafunzo kwa Mtume anasema hamilul Qur'ani, Mtu aloibeba Qur'ani al-Karim, hata kama iwe ni aya moja tu, huyo mtu kwa hakika anazingatiwa hamilu rayati lislami, amebeba bendera ya Kiislamu, anatembea nayo, na bila shaka itakuwa na alama zake. Aloibeba Qur'ani al-Karim bila shaka anakuwa na alama zake. Mayahudi wao wana alama zao, kivazi chao, maneno yao. Basi na aloibeba Qur'ani al-Karim pia vile vile ana alama Mwenyezi Mungu amemwekea. La yalhu, katika alama hizo anakuwa yeye hachezi. Maa man yalhu, pamoja na yule ambaye anacheza, anafanya upuuzi kwenye Qur'an al-Karim hiyo. Haifanyi Qur'an al-Karim ndiyo chombo cha kuweza kupigia ngoma, wakademka wanaume wakajipanga eti kumkaribisha bibi harusi na bwana harusi. Wanaume wazima wamevaa kanzu kabisa, wanademka uwanjani mbele za Waislamu na wanawake wako nyuma huku wanashangilia na kuyataja baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu mule na kusoma baadhi ya vipande vya aya, wala taziru waziratun wizra ukhra, yani hatobeba mbebaji mzigo mwingine. Yani aya hiyo, kipande hicho cha aya watu wanakipiga ngoma, halafu watu wanademka uwanjani, kike kiume wanacheza kwa kipande hicho cha aya. Na lau wangalijua maana ya uzito wa kipande hicho, kwamba mtu hatobeba mzigo mwenzake, kila mmoja atabeba kwake, wasingalifanya kabisa mchezo huo. Kwa hivyo mbebaji wa Qur'an al-Karim hawi hivyo kabisa kabisa, na watu wapuuzi namna hii. Wala yashu, na wala anakuwa hasahau chombo hicho, maa man yashu, pamoja na yule ambaye anasahau, anadharau. Idhan, kwa hivyo enyi ndugu Waislamu, inna tilawata alfadhihi, hakika kusoma lafdhi za Qur'an al-Karim, wa hifdhi ayatihi, na kuhifadhi aya zake, yaqdiru alaiha, analiweza jambo hilo la kusoma aya zake na kuweza kuhifadhi aya zake Qur'an al-Karim, jambo hilo yaqdiru alaiha, analiweza jambo hilo asghiru, hata mtoto mdogo analiweza jambo hilo, mdogo kabisa mtoto analiweza jambo la kuweza kuyaweka maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye kifua chake. Hilo jambo kwa hakika analiweza mtoto mdogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu sakharahu, ameifanya iwe ni dhalili ikae katika kifua cha binadamu. Viumbe vingine hakuvipa ustamilivu wa kuweza kubeba jambo hilo. Miongoni mwa hayo ni kiumbe jiwe. Lau anzalahu alaiha la kharra mutasaddian dhalilan min khashyati rabbiha, lingelikuwa jiwe hilo ungeliliona linavurugika linaanguka kwa sababu ya kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe amekupa chombo hichi moyo kina uwezo kuyabeba maneno hayo. Malengo makubwa ni kwamba yaweze kukubadilisha wewe, na Allahi naam. Unaposoma maneno hayo ukatulia peke yako, unahisi katika moyo wako kuna kitu kizito, na moyo haukubali, mwili haukubali, unalia, unatikisika. Anaswali mtu na imamu, analia kilio cha kwikwi, anatikisika mwili mzima, pengine hata imamu hana habari, lakini yeye kutokana na ule ufahamu alofahamu ndani ya Qur'ani inayosoma na imamu, utamuhisi anamaga machozi huku analia malio, kilio cha kwiku kabisa. Akiondoka pale kwa hakika mnyonge, anaingia nyumbani mnyonge kabisa. Na kama alikuwa na ugomvi na hali yake nyumbani kwa muda ule, ugomvi utamalizika. Kwa hivyo jambo la kuisoma Qur'ani, hiyo jambo sio geni wala sio kioja kwamba mtu ndo ameleta kitu cha ajabu kistaajabiwa na wengi, wala jambo la kuhifadhi Qur'an al-Karim sio jambo la kioja kwamba kila mmoja ashangae, ah, huyo amehifadhi Qur'an al-Karim. Hapana, innaha yaqdiru alaiha as-saghiru, jambo hilo analiweza hata mtoto mdogo, walkabiru, na mtu mzima pia jambo hilo vile vile analiweza. Walmu'minu Na jambo hilo pia analiweza kabisa kabisa mu'min wal munafiq, na hata alsomkubali Mwenyezi Mungu sawa. Munafiq ana uwezo kabisa wa kuihifadhi Qur'an al-Karim. Si alikuwepo bwana wakati wa Mtume, wameihifadhi Qur'an al-Karim, wako mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini wakitoka pale, qala alladhina utul ilma, husema kuambia wale ambao qalu lilladhina utul ilma, husema kuambia wale ambao wamepewa elimu, madha qala anifa, hebu tukumbusheni Mtume kasema nini hivi karibuni, na alikuwepo kwenye hadhara ya Mtume, kumbe ni munafiki. Basi kwa hakika jambo la kuhifadhi Qur'an al-Karim na jambo la kusoma Qur'an al-Karim, hilo jambo kwa hakika sio geni wala sio jambo la kustaajabiwa kwamba mtu ashangae. Hapana, analiweza mu'min na analiweza hata munafik asiyemkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, analiweza jambo hilo. Hivi sasa watu wengi wanakimbilia katika kuhifadhi Qur'an al-Karim. Ni sawa, ni jambo zuri, lakini hebu mtazame katika kile alichokihifadhi, muulize Mwenyezi Mungu amesema nini katika aya hii uliohifadhi. Muulize Mwenyezi Mungu ameeleza hukumu gani na kuna faida gani, na mbona huonekaniki na athari yoyote na wewe umehifadhi Qur'an al-Karim. Basi jambo hilo kwa hakika analiweza mu'min, analiweza munafiq, bal albarru, analiweza jambo hilo mtu mwema, walfajiru, na hata muovu vile vile. Jambo hilo la kuhifadhi al-Qur'an al-Karim analiweza mtu muovu, anayo Qur'an al-Karim kwenye kifua chake. Bal walkufaru, bali hata makafiri kina John na wengineo wanaliweza kabisa kabisa jambo hilo la Qur'an al-Karim. Nawe yawezekana ukashangaa John anakafundisha Uislamu. Kuna clip moja mliona Uingereza, kuna padri mmoja alikuwa anawafundisha Waislamu Uislamu hawajui, kafiri kabisa kabisa, na anaambia sijapatapo kuona kiumbe aliye bora kuliko Nabii Muhammadi, na yeye si Muislamu, na anasema lau huyu angalikuwepo kwa hakika dunia yote ingalika sawa. Na yeye si Muislamu, lakini anawafundisha Waislamu Uislamu, na Qur'an inaijua vizuri, anajua ahkamu zake, anajua balagha zake, anajua safra zake, anajua aya hii imekuja kwa siyaki gani, imekuja kwa mtindo gani, na aya hii ina fiqhi gani, aya hii ina hukumu gani, anajua hilo. Basi hilo jambo kwa hakika sio geni. Wabitali, na halafu baadaye hawa wote kwa hakika la yumkinu, haiwezekani kabisa, lihaulai, kwa watu hawa, an yasbahu, kuwa wao min ahlihi, ni katika watu wa Qur'ani al-Karim, wote waliotajwa hapo, bimujarradi hifdhihi, kwa ule kuihifadhi kwake, si kwamba ndo wanazingatiwa kwamba hawa ni watu wa Qur'ani al-Karim. Wa kathrati qiraatihim lilalfadhi, na kusoma kwao yale matamshi ya Qur'ani al-Karim, hawazingatiwi kwamba hawa ni watu wa Qur'ani al-Karim. Usiukamwona mtu ndo anaisoma Qur'ani al-Karim au amehifadhi ukasema huyu ndo mwenyewe kabisa maneno hayo. Hapana, isma mai, tega sikio vizuri sana pamoja na mimi, usikilize kwa nani? Ila ma qalahu Umar ibn al-Khattab, kuyasikiliza maneno aliyotamka mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje? La yaghrurkum, asije akakudanganyeni nyinyi Waislamu, man qaraa alqur'ana, yule ambaye ameisoma Qur'ani al-Karim, kwamba yeye ni msomaji mzuri sana, anasoma sana Qur'ani al-Karim, asije akakudanganyeni. Wangapi wanaisoma Qur'ani al-Karim, bal wangapi ni maimamu, lakini huku mtu anahirinzi, anao mzimu. Bali wangapi Katika Uislamu wanapatikana wale ambao wanasomesha kabisa kabisa katika buyutillah, kwenye misikiti ya Mwenyezi Mungu, lakini huku ni mganga anapiga ramli, anaagulia watu. Ikifika magharibi anaingia darasani anafundisha watu, na huku anasoma Qur'an al-Karim. Basi hilo Umar bin Khattab nasema lisije likawadanganya jambo hilo, walakin ndhuru, lakini tupende mtazamo wenu, man ya'malu bihi, yule ambaye anaifanyia kazi Qur'ani hiyo, huyo ndo anatakiwa umkodolee macho, na lazima ataonyesha alama kuanzia kivazi chake, maneno yake, chakula chake, nyumba yake, uchumi wake kwa ujumla. Kwa hakika ataonyesha alama. Kuingia kwake nyumbani, mtizame anapotoka msikitini anatokaje, anapoingia anaingiaje, akiingia nyumbani anaingiaje na anatokaje, na akiingia anaingia kwa mguu gani na anasema maneno gani, na akitoka vile vile anatoka kwa mguu gani na anasema maneno gani, akitaka kula pia vile vile anakulaje, anakula kwa mkono gani, kwa mkono wa kusoto au wa kulia, na anakunywa kwa mkono gani, wa kusoto au wa kulia. Lazima ataonyesha alama. Mpaka watoto wake pia hawaingii chooni, hawaende chooni, lazima wanaenda kwa mguu maalum na kuyatamka maneno maalum. Tangu wadogo kabisa wameanzishwa. Mtoto miaka 6 hatoki nyumbani isipokuwa anatoka kwa mguu maalum na anatoka kwa maneno maalum vile vile. Basi kwa hakika lisije likawastaajabisha jambo la kwamba huyu ana Qur'ani nyingi sana, huyu amehifadhi kitabu chote huyu. Hapana. Umar ibn Khattab anasema walakin ndhuru, lakini tupeni mtazamo wenu, man ya'malu bihi, kwa yule ambaye anaifanyia kazi Qur'ani, huyo ndo mhusudu huyo, huyo ndo alobahatika kupewa chombo hichi. Tayib, wa yuakidu hadha almaana, na anatilia mkazo kabisa kabisa maana hii Ibn al-Qayyim, mwanachuoni huyo Ibn al-Qayyim, fayaqulu Ibn al-Qayyim huwa anasema qala ba'du salafi, wametamka maneno baadhi ya watu waliotambua dini hii vizuri sana waliotangulia huko akhira. Nazala al-Qur'anu, hii Qur'ani haikuteremka kwamba labda iwe ni kama gazeti tu watu wanasoma kisha pamekwisha mambo, wakisha kupata habari bas, leo kuna habari gani? Kuna habari mpya leo, bas watu wakasambazana mitaani, ikawa ndo pamekwisha. Hapana, nazala alquranu, Qurani hii imeteremka liyumala bihi, ili ifanyie kazi. Fatakhadhu tilawatahu, la kusikitisha Waislamu wengi sana wakafanya ile mtu kusoma Qur'ani al-Karim amalan, ndiyo kufanyia kazi kwenyewe, ashamaliza kazi. Kama kubadiliki, huoni athari yoyote aliyobadilika, utamshangaa hata katika mwezi huu hakubadilika lolote. Eti ndio msemaji wa Qur'ani al-Karim, lakini anapofungua simu yake akaingia kwenye YouTube, akiona namna mitindo ya mishono ilivyo, namna watu wanavyosuka, wanavyokwenda, upesi upesi anafanyia kazi, kwa sababu ndiyo kilichoko moyoni. Piteni mitaani, mtizame watoto wetu, wanawake wanavyokwenda, wanaume wanavyokwenda. Mwanamke amenunua suruali nzima kabisa au baibui, analipasua maksudi, au kama si mtu hapa ametoka maeneo mengine, sehemu ya paja lake lile anaikata kwa maksudi, ili wanaume wapate kuona vizuri, wamjue yeye ni nani, kaumbika kivipi, ana maumbo gani. Hatimaye na mwanamke wa Kiislamu vile vile, ukiangalia kichwani kwake utadhani ameweka nundu la ng'ombe lenye nyama nzuri sana iliyokuwa na bei. Hakadha wapi kaona? Kaona kwenye mtandao pale pale, kabadilika maneno yake, vikao vyake, na akiingia nyumbani maneno pia vile vile, mwenendo umebadilika kabisa kabisa, mazingira yake yote yamebadilika, kwa sababu ndiyo kilichomo moyoni. Basi baadhi ya masalaf wanasema nazala alquranu, imeteremka Qurani hii liyumala bihi, si kwamba watu wasome kisha wakaiacha kwenye karatasi. Hapana, unachukua unafanyia kazi.
La kustaajabisha, fattakhadhu tilawatahu, tupa macho uangalie hali za Waislamu zilivyo, utaona wamefanyia kazi, wamechukua kile kisomo amalan, ndiyo kufanyia kazi kwenyewe. Walihadha kana ahlu lqurani, na kwa ajili hiyo ndio wakawa watu wa Qurani wenye kuzingatiwa. Humul amiluna bihi, ni wale wenye kuifanyia kazi. Walamiluna bima fihi, na kufanyia kazi yaliyomo ndani yake. Wa in lam yahfadhuhu, hata kama hawakuihifadhi. An dhahri qalbin, hata kama hawakuihifadhi moyoni. Wa amma man hafidha alqurana, ama yule ambaye ameihifadhi Qurani, walam yafhamuhu, na wala hakuielewa hakuitambua maana yake, walam yamal bihi, na wala hakuifanyia kazi, falaisa min ahlihi, huyu asijidanganye kwamba yeye ni katika watu wa Qurani kwa sababu yuko kifuani, asijidanganye bure. Anazingatiwa kwamba laisa min ahlihi, si katika watu wa Qurani al-Karim. Wa in aqama hurufahu, hata kama atasimamisha hurufu zake, atazisoma harfu zake, iqamata sahmi, kisimamisho cha mshale unavyoona ule au mkuki, amesimamisha sawasawa, lakini anazingatiwa kwamba huu siye. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, mjumbe wake huyo, fi dhikri, katika kutaja alamati saa, dalili za kiyama, kiyama kuwa kiko karibu. Amesema dalili zake, yakhruju fi akhiri zamani, watakuja viumbe mwisho wa dunia, qaumun, watatoka viumbe mwisho wa dunia binadamu, ahdathul asnani, wenye umri mchanga, sufahau alahlami, wenye akili pumbavu sana. Yaqrauna alqurana, hawa watu watakuwa wanaisoma Qurani alkarim, pengine hata kwenye majukwaa. Amealikwa mtu kwenye jukwaa pale, kuna bunge maalum, anaisoma aya mbili tatu kwa ajili ya kukaribisha wakubwa au kwenye sherehe fulani hivi, basi la yujawizu hanajirahum, haivuki hata mikulinga yao ya shingo, ni pale pale tu mdomoni, ama moyoni. La yura bihi min atharin, haonekaniki na athari yoyote wala dalili yoyote kwamba huyu hichi alichokisoma aya mbili tatu anazo, haonekaniki kabisa, isipokuwa anasoma vile kwa kuburudisha watu, kuburudisha wakubwa wamjue kwamba yeye ni nani. Yamrukuna min ad-dini, utaona watu wa namna hii wanatoka katika dini kama yamruku sahmu min arramiyati, kama unavyotoka mshale ule au pinde katika kurembewa. Unaporembewa unatoka kwa kasi sana. Hivi ndivyo wanavyotoka katika dini. Tujitazame sisi tuliosoma Qur'ani tukoje? Tuko katika nukta za mwanzo au tuko kwenye nukta hii wenye kuisoma Qur'ani hali ya kuwa hamna jambo, hatubadiliki na lolote? Na kama hatubadiliki na Qur'ani hii, tujue kwamba mbele Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuna masulia makubwa na mazito. Falmatlubu sasa, enyi ndugu Waislamu, ili kuondoka hapa uondoke vingine tofauti kabisa na vile ulivyokuja. Falmatlubu, jambo linalohitajika katika masiku mawili matatu haya yaliyobakia ya mwezi huu, hujui yakimalizika baadahu Ramadhanu, baada ya masiku haya kutabakia Ramadhani nyingine Mwenyezi Mungu atakubakisha au ndo utakwenda na maji. Wengine tumewazika jana hivyo, na tulikuwa nao katika mwezi huu. Binafsi yangu mimi nilikuwa nao, tulikuwa tunachukua baadhi ya vitu fulani vya futari, namuona amepewa mzigo wa kilo 10 mwenzangu, lakini jana tumemzika, tumempeleka kwenye kaburi. Sasa na wewe huelewi, baada ya mwezi huu ukimalizika kuna Ramadhani nyingine Mwenyezi Mungu amekuwekea, au ndo utakwenda na maji na wewe?
Hilo jambo kwa hakika, falmatlubu, kabla bado Mwenyezi Mungu hajaziba pumzi, linalohitajika kwetu sisi min alqiraati, katika kusoma Qur'an al-Karim, unaposoma huwa alintifau bi mu'jizatihi, ni kunufaika kwa muujiza wa Qur'an al-Karim. Wallahi, unaposoma Qur'an al-Karim lazima unabadilika, lazima ulie. Ndio maana Mtume akasema kwamba mnaposoma Qur'ani al-Karim lieni, na kama hamna machozi jikamueni mpaka mlie. Lazima uondoke na mafunzo maalum, moyo kwa hakika unajibu, unatoa mashambulizi makubwa kabisa kabisa. Idha tutla ayatullahi ilaihi, moyo huo zinaposoma aya za Mwenyezi Mungu juu yake, moyo huo takshairu, moyo huo unagongana kabisa kabisa. Thumma talinu, unakuwa laini kabisa kabisa kwa kule kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi linalohitajika katika kusoma Qur'an al-Karim sisi bana kunufaika bana, kuchukua mafunzo kwenye Qur'ani hiyo, muujiza uliotumika kwenye Qur'an al-Karim. Hivi wewe huoni unapoyasomea maji maneno haya, mgonjwa anapata afueni, Mwenyezi Mungu anaondoa ugonjwa kwa sababu ya maneno hayo. Hilo jambo hulioni wewe? Basi ni kunufaika katika muujiza huo Mwenyezi Mungu aliotuletea, fi taghyirina, katika kutubadilisha sisi tabia tuliozoea, tuondoke katika tabia tuliowakuta nazo wazazi wetu, tuondoke katika tabia tuliowaona nazo binadamu wenzetu, tuende kwenye tabia gani? Tuende kwenye tabia Qur'an al-Karim. Wa wada'ina fi alqalibi, na tuiweke tabia hizo, tuziweke na mafunzo hayo tuyaweke katika upande ambao yardillahu, Mwenyezi Mungu anauridhia le almatlubu. Na jambo jingine lenye kuhitajika kwetu sisi, an nastaqdima alqur'ana, tuitumie Qur'ani hii kawasilatin, kama kiunganishi, takuduna, kitakachotusogeza sisi, kitakachotupeleka sisi. Qur'ani hii tuifanye kama chombo ambacho tunaingia ndani yake, kinatupeleka wapi? Lisulhi maa Allahi, kinatupeleka kwenye kupatana sisi na Mola wetu alotuumba, tusitafute ugomvi bure. Wa bikhilali qiraatihi billisani, na kwa upande wa kuisoma kwake Qur'ani hiyo kwa kutumia ulimi tu, hadha, jambo hili kwa hakika, lan yatimma naf'u, halitoleta manfaa yoyote. Walau qara'nahu alafi lmarrat, hata kama Qur'ani hiyo tutaisoma mara 1000, mara milioni, lakini kama itakuwa ika mdomoni tu, tusichukue mafunzo tukatumia, itakuwa ni bure, hata kama tutasoma mara 1000. Hadha la yatimu, kwa namna hii haiwezi kabisa kabisa kutimia Qur'ani neema zake kwetu sisi. Idha ja'alnahu, wakati tutakapoifanya Qur'ani hiyo almidhiyaa, ni redio, yadhiu ayatihi, inasambaza aya zake, tilata llaili, usiku wote kabisa, kipindi cha usiku redio tumefungua inasambaza aya zake, wanahari, na redio tumeifungua hiyo inasambaza aya zake wakati wa mchana. Wa nahnu anhu, na sisi kuhusu redio hiyo au Qur'ani hiyo tulioifanya kwamba kuwa ni redio, sisi anhu ghafiluna, tumeghafilika nayo, mustaghiluna bighairihi, tumeshughulika na chengine isiyokuwa Qur'ani al-Karim. Ndio maana ukatuona hali hii tuliokuwa nayo, watu kuingiliana wanaume kwa wanaume kwa wingi, kuingiliana wanawake kwa wanawake kwa wingi, kwa sababu hatukuifanya Qur'ani kwamba ndiyo chombo wasila lisulhi ma Allahi, ambacho hichi tutatupatia sisi kupatana baina ya sisi na Mola wetu, bal tumeifanya midhiaa Ni redio tu inatoa matangazo usiku na mchana, na sisi tumekafilika nayo, tunafungua halafu inatangaza, sisi tunafanya mambo yetu huku, hatuna habari nayo. Ndio maana kila siku unasikia habari, mtoto fulani kachukuliwa kaenda kunajisiwa, na alomnajisi ni nani? Ni Muislamu, amezaliwa katika mifupa ya Kiislamu. Alipokuwa mdogo amesoma Qur'an al-Karim, na pengine aya mbili tatu zimo katika kwenye kifua chake. Utasikia huyu amemkamata mtoto wake wa kike wa miaka 9 anamnajis, na pengine kwenye kifua chake kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an al-Karim. Hapa utachukua sura wale masahaba waliosema kwamba msimshangae mtu ambaye amehifadhi Qur'ani sijui anaisoma, huyu msimshangalie, mshangalieni yule ambaye ameifanyia kazi. Hapa utapata picha ya maana hiyo. Tayib, lan yasbiha auladuna, hawatakuwa kabisa watoto wetu qariina au quraniyina, ni watu wa Qur'ani al-Karim, bimujarradi hifdhihim, kwa kule kuhifadhi kwao tu, lilalfadhi, kuhifadhi suwar wal kalimati, maneno yalivyokaa, au kama kwa upande wa tashjii, nambari anaangalia mtoto tangu sura Fatiha mpaka sura Nas, anazijua kila aya hii nambari kadhaa ni sura kadhaa, tashjii. Hawatakuwa ni watoto wa Qur'ani al-Karim kwa kule kuhifadhi kwao tu, iwe ni kwa upande wa tashjii au hifdhi ya kawaida. Wa in hafadhuhu kullahu, hata kama wataihifadhi Qur'ani yote, lakini kwa mujarradi hifdhihi, pasina kujua maana yake ni nini, pasina kujua makusudi ya Mwenyezi Mungu amekusudia nini kwenye haya maneno, mpaka kuhifadhiwa, Mwenyezi Mungu hasa amekusudia nini. Hilo kwa hakika tumekuwa gumu kuweza kulifahamu. Sisi tulichofahamu uhifadhi yale maneno yenyewe, si utendeaji kazi. Hivi mtu ambaye amesoma skuli halafu ameenda kuomba ajira, ameonyesha kwamba mimi nimesomea kadhaa na masomo yangu ni haya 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 haya, na kila somo nimepata maksi kadhaa, amepeleka pale, lakini ufanyaji kazi hakuna. Bila shaka hapo atafukuzwa kazini kwa sababu hatendi kazi. Sawa, maneno yapo, lakini utendeaji kazi ndio kitu muhimu. Basi watoto wetu hawatakuwa ni watoto wa Qur'ani al-Karim, bal wao wenyewe watanajisiana. Naudhu billahi min dhalik. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde na hilo, na hata hawa wenye kuchajihisha mambo hayo, Mwenyezi Mungu tunamuomba awazuie kabisa kabisa, apeleke katika adhabu ambazo zenye kupanda juu kila wakati, bali awafedheheshe, kwa sababu ni pigo maalum ambalo limekuja maksudi kwa ajili ya kuvuruga dini hii ya Kiislamu. Kwa hivyo watoto wetu hawa, ili sasa tuwalee katika malezi ya Kiislamu, lazima tuwachambulie Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu hapo anasema hivi, hapa makusudi yako ni hivi, Uislamu hautaki hivi. Lakini kwa kusema huko mtoto amehifadhi Qur'ani, halafu tunamfungulia TV anaangalia wazungu jinsi ambavyo wanafanya uchafu, matokeo yake umemuacha mtoto na ndugu zake awalee, unakuja kukutia mambo yameharibika. Yasbihu auladuna Qur'aniyina, watoto wetu watakuwa ni watu wa Qur'ani. Indama yataamaluna, wakati watakapoifanyia kazi, ma fil ayati, yale yaliyomo ndani ya aya hizo, min maanin, kuanzia maana ya Qur'ani al-Karim, wa imanin, na pia imani ya kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, uchafu wote utatoweka itakapokuwa watu wanajua hasa maana ya Qur'ani al-Karim, wana imani kamili. Basi naam, haya yote unaosikia watu kubakana, watu kujirisha kwenye mitandao, haya yote kwa hakika yatakimbia, na hata hawa wanaoleta balaa hili, wallahi alazim, Mwenyezi Mungu atafukuzilia mbali. Wayakbiluna ma fiha watlubuna ma fiha min amalin, na watafute kabisa katika imani hiyo na maana hiyo walioipata kwenye Qur'an al-Karim, watafute cha kuweza kufanyia kazi. Baada an yahfadhuha, baada ya kuihifadhi Qur'ani hiyo. Dhakara Abu Amri Addani an Uthmana, ametaja mwanachuoni huyu Abu Amri kutoka kwa Uthman radhiyallahu anhu na kwa Abdullah bin Mas'udi wa Ubayi, amepokea maneno kwa watu hawa, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye mjumbe Mwenyezi Mungu alichokuwa nakifanya jinsi ya vile ambavyo amewalea masahaba, yeye alikuwa kana yuqri'uhum, alikuwa anasomesha al-ashara, anasomesha aya 10 tu, wanakwenda nazo miezi 2, mwaka, wengine mpaka miaka 10. Ana aya moja tu sahaba, aya miaka 10 anakwenda nayo tu. Fala yujawizunaha, hawaivuki aya 10 hizo kwenda nyingine, ila ashri ukhra, hawaendi kwenye aya 10 nyingine, hatta yataallamu ma fiha min al-amal, mpaka ajifundishe kwanza yaliyomo katika kufanyia kazi. Wafanyie kazi kwanza. Wakishafanyia kazi, akishaona kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu hawa tayari, anapeleka kwenye aya 10 nyingine. Hivyo ndivyo alivyokuwa anawalea masahaba wake mpaka wakawa ni watu utadhani majabali, kutokana na imani waliokuwa nayo. Yani mtu anakufa anaisoma Qur'ani al-Karim, anatoa mawaidha, anatoa wasia, utadhani huu ni mtu aina gani? Huu alikuwa ni jabali au alikuwa ni kitu gani? Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa leo tuishieni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.